Hali ni mbaya katika penzi la Shaymah. Matukio ya kinyama yameendelea kujitokeza. Na hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu pendwa kabisa ya maumivu ya ndoa. Simulizi iliyojaa huruma, machungu na mafunzo mengi sana. Msikilizaji, kama unakumbuka, katika sehemu ya 4 tulishia pale mama yake na Hakimu alipomtishia mwanaye kwamba yeye ndiye alimuua Rayu. Nikukumbushe, kama hujawa chama la Mtungi Simulizi, usikose kusubscribe kwa simulizi zaidi za kila wakati. Ilikuwaje basi? Sikiliza sehemu hii ya 5. Mama, ina maana kumbe wewe ndiye ulimuua Rayu? Hakimu alishtuka na kumuuliza mama yake ambaye alimwahi na kumziba mdomo ili mtu yeyote asisikie katika jumba la kifahari la mzee Mustafa. Sauti ya glasi kuvunjika ilisikika na kumshtua mama Hakimu na mwanaye waliokuwa wanaongea chumbani kwa Hakimu. Madamu Asia ambaye ndiye alikuwa mama mzazi wa Hakimu alitoka chumbani kwa mwanaye na kujaribu kuangaza kama kuna mtu yeyote atakuwa eneo hilo, lakini wapi? Hapakuwa dalili ya mtu yeyote yule aliyekuwa hapo, na kulionekana kupo kimya kama hakuna kilichotokea. Alipotizama chini, aliona vipande vya glasi iliyokuwa imebeba juisi ikiwa imevunjika. Hakimu pia alitoka nje, alishtuka kuona vipande vya glasi. Mama yake alionekana kukagua kitu na kuonekana akitabasamu. Vipande vya glasi iliyovunjika vimemjeruhi katika mguu wake. Madam aliongea huku akiwa anatizama tone la damu ambalo lilikuwa chini na kumfanya agundue kitu, kisha aliinuka na kuelekea jikoni kwenda kumwona mpishi mkuu ili aweze kugundua ni nani aliyekuwa kwenye mlango wa mwanaye. Heshima iwe juu yako madam. Othmani ambaye ndio alikuwa ni mpishi mkuu wa jumba la kifahari la mzee Mustafa aliinama na kumpa heshima yake, ila alipoinuka alipokelewa na kibao kimoja takatifu. Mshenzi mkubwa wewe, unawezaje kuruhusu kijakazi kuja kumhudumia kijana wangu usiku huu? Madam aliongea kwa hasira na kumshtua mpaka Othman mwenyewe ambaye alionekana kushangazwa na taarifa hiyo. Mbona vijakazi wote wapo katika vyumba vyao vya kulala? Na kama sheria inavyosema hakuna kijakazi yeyote anayeruhusiwa kuzurura katika jumba hili mida kama hii. Othman aliongea na madam alipiga hatua kumsogelea. Nahitaji kumjua kijakazi ambaye muda mfupi uliopita alikuwa mlangoni kwa mwanangu. Alishtuka baada ya kugundua anaongea na kijana wangu na kuvunja glasi. Tafuta kijakazi aliyeumia mguuni, na maswali nahitaji kumuuliza binafsi, na hakikisha mzee hatambui jambo hili. Madam aliongea kwa msisitizo huku akiwa ametetemeka kwa hasira. Hakutaka mtu yeyote atambue siri yake. Hivyo kwa kitendo cha kijakazi kuvunja glasi mlangoni kwa Hakimu, alitambua fika kuwa siri yake inaweza kuwa shakani. Wakati anatoka jikoni kuelekea chumbani na kwa Hakimu, alishtuka baada ya kusikia sauti ya piano inasikika kutoka chumbani kwa Rayu. Alisogea na kukuta taa inawaka. Bila shaka ni Rayu mpya ambaye ndiye anachezea piano hii. Madam aliongea na kuonekana kuchukizwa kidogo. Ilikuwa ni sauti murwa iliyomkumbusha mbali zaidi. Alipokuwa anamtizama Shaymah, alikuwa kama anamuona Rayu wake akicheza piano. Hakika faraja yangu imerejea upya. Mzee Mustafa aliongea huku akiwa anafurahi kicheko ambacho kiligubikwa na machozi na kujikuta akianza kulia kama mtoto mdogo. Rayu wangu umerudi, aliongea mwenyewe huku akiwa analia kwa furaha. Hakimu akiwa chumbani kwake alijikuta akijiuliza maswali mengi ambayo alikosa majibu yake. Kwa nini mama aliamua kumuua Rayu? Kwa nini anasema alimuua Rayu ili mimi nirithi mali za mzee? Ina maana mimi sina urithi hapa? Kauli ya mama yake ilimuumiza kichwa na alijikuta anakosa majibu sahihi kwa wakati huo. Wakati anatafakari hayo, alijikuta akipata hofu na mshtuko wa hali ya juu. Liuna, alitaja jina la mwanamke na kuonekana akishtuka. Kwa nini umekuja chumbani bila taarifa? Hakimu aliongea mwenyewe huku akifungua kabati ili akiwa anatafuta nguo na haikujulikana wapi alikuwa anataka kwenda. Alitinga koti lake kubwa na kofia iliyoweza kumficha uso wake na kuteremka chini kupitia ngazi. Alishtuka baada ya kuona michirizi ya damu na aliinama na kuishika damu kwa makini. Liuna, najua ni wewe na sidhani kama unaweza kutoka salama kwenye hii jumba. Hakimu aliongea na kuzidisha kasi ya kushuka kwenye ngazi kuelekea chini, akionekana kama kuna mtu alikuwa anajaribu kumwahi. Wakati hakimu anaenda huko, tayari Mr. Othman Akiongozana na walinzi kadhaa wa jumba la kifahari la Mzee Mustafa, walikuwa wanaenda kufanya ukaguzi ili kumtambua msichana ambaye aliumia na kuacha damu yake. Hakimu aliingia pasipo hata kubisha hodi na kusababisha taharuki katika vyumba vya wasichana ambao hawakutarajia kupata ugeni ule. Kila chumba kulikuwa kuna lala wasichana wawili, hivyo alifika na kuwaomba samahani. Usalama wenu ni kuwakata vidole vyenu. Inaweza msijue kwa nini nafanya hivi, ila mtakuja kunishukuru baadaye. Yeyote kati yenu atakayethubutu kusema kwa mimi ndiye niliyehusika na mchezo huu, basi asifikiri atakuwa mwaminifu mbele ya mama yangu, kwani huo ndio utakuwa ni mwisho wake kuwepo katika jumba hili. Hakimu aliongea na kilichofuatia hapo ni kuwakata vijakazi wale ambao kila mmoja aliugulia kwa jinsi alivyoona inafaa kupoza maumivu kwa upande wake. Kila chumba ambacho Othman aliingia akiwa na mlinzi kwenda kukagua, alikutana na wasichana wakiugulia maumivu, wote wakiwa na majeraha mguuni, na kila mmoja alitoa maelezo ambayo alishindwa kuyaelewa kwa haraka. Nini kimetokea kwa hawa wasichana? Othman aliwauliza walinzi ambao walikosa kupata majibu, na badala yake walihisi kuna mchezo unachezwa ambao unaweza hata kumuingiza mkuu huyo wa idara ya mapishi matatizoni. Muda mchache kadhaa kabla ilikuwa hivi. Ilikuwa ni siku ambayo Liuna alikuwa amepanga kumweleza jambo muhimu hakimu. Alijua kuwa isingekuwa rahisi kwake kupandisha ngazi kuelekea katika chumba cha hakimu pasipo kuuliza chochote. Alichoweza kufanya ni kumimina kinywaji na kuweka katika glasi na kujifanya kama ilikuwa ni agizo kutoka kwa mtoto wa bosi. Alifika katika mlango wa hakimu na kukuta umeegeshwa. Alishusha pumzi na kufungua taratibu, na hapo alishtuka baada ya kumsikia madam akiongea kuwa nilimuua Rayu ili uje urithi hizi mali kama mtoto hakufikia. Lakini naona ni kama jinsi gani hujitambui na utaiacha hii fursa ikupite. Kama utaendelea kugoma kumuoa basi kaa ukijua hautakuwa na maisha hapa ndani. Kama ukiendelea kugoma kumuoa basi kaa ukijua hatakuwa na maisha hapa ndani na utanipa dhambi ya kuwa mwanamke mwingine ambaye sikupanga kumuondoa duniani. Liuna alishtuka na kujikuta akishindwa kupumua na kuanza kutetemeka, na alijikuta akikosa hata nguvu ya kuinua miguu yake ili aondoke. Mama, ina maana kumbe wewe ndiye ulimuua Rayu? Hakimu aliongea na kuzidi kumshtua Liuna na kujikuta akitetemeka na kuangusha glasi iliyokuwa na kinywaji na vipande vilimkata mguuni. Na hapo alijikuta akipata nguvu na kuondoka eneo ile haraka sana. Wewe, mbona umenishtua? Sabra ambaye alikuwa ni msichana anayelala na chumba kimoja alishtuka baada ya kumwona Liuna akiwa ameingia chumbani kwake. Mbona mguu wako unatoka damu? Sabra alimwambia Liuna ambaye ndio kwanza aligundua kuwa alikuwa ameumia mguuni. Alichoweza kufanya ni kufunga kidole kilichokuwa kinatoka damu ili kudhibiti damu isiendelee kutoka, huku akiwa anatetemeka kwa kile ambacho alichoweza kukisikia. Ghafla hakimu aliingia bila kubisha hodi na kumtizama Sabra na kumtaka atoke chumbani. Sabra alifanya hivyo na hakimu alimfuata na kumkumbatia kisha akamuuliza, kwa nini ulikuja chumbani kwangu bila taarifa? Sikuwa na namna hakimu, nilihitaji kuja kukueleza kuwa mimi ni mjamzito. Liuna alimjibu kitu kilichomfanya hakimu ashtuke na kumkumbatia zaidi. Liuna, mama akigundua kuwa ni wewe ndiye uligundua siri yake, basi hautakuwa na maisha katika hili jumba, hata nyie, hata nje ya nyumba hili. Napaswa kufanya kitu kwa ajili yako. Baada ya hapo, hakimu aliamua kuwakata vijakazi wote ili kupoteza ushahidi wa mpenzi wake asigundulike kuwa ndiye aliyekuja chumbani kwa hakimu na kutunza siri hiyo. Tafadhali Liuna, najua umesikia kila kitu. Mimi sihitaji kujua. Naomba funga mdomo wako. Hakimu aliongea na Liuna aliitika kwa kichwa kuashiria kuwa amemuelewa. Shaymah alishtuka na kuacha kucheza piano na kujikuta akijongea alipo mzee Mustafa na kujaribu kumuita baba. Ilikuwa ni sauti adhimu iliyokwenda kusisimua moyo wake, moyo wa mzee Mustafa, na hakutegemea kama siku moja angekuja kuitwa baba. Umeniita baba? Aliinua mikono yake akionekana kushangazwa huku akimuuliza Shaymah aliyekuwa kiasi fulani anamwogopa akidhani kwa kufanya hivyo atakuwa amekosea sana. Samahani. Alipatwa na kigugumizi na kujikuta akimjibu kwa hofu. Hapana Rayu, hupaswi kuogopa.
Mimi ni baba yako. Mzee Mustafa aliongea na kumkumbatia kwa nguvu Shaymah huku akiwa analia. Madam aliingia na kushtuka baada ya kumkuta mumewe akimkumbatia Shaymah. Baba Hakim, nini cha unachokifanya na huyo binti? Madam aliuliza kwa hasira na Shaymah alijitoa mikononi mwa Mzee Mustafa huku akiwa anaogopa. Shaymah alishtuka na kujitoa katika mwili wa Mzee Mustafa huku akiwa mwenye hofu sana. Una nini lakini wewe? Mzee Mustafa alishangaa mkewe na kumuuliza. Madam alimtazama Shaymah kwa jicho kali na kusikitika. Sikuwahi kufikiri kama mume wangu anaweza kufanya huu ujinga ambao unafanya na huyo binti. Madam aliongea kwa uchungu huku akijifanya kuumizwa na kile alichokiona chumbani. Kwa nini unanikosea? Tafadhali usimuumize zaidi binti yangu. Unajua fika hali yake. Hivyo unadhani naweza kufanya hicho ambacho unamaanisha? Mzee Mustafa aliinuka na kuongea kwa hasira huku akiwa anatetemeka. Madam hakutaka kumpa nafasi ya kujitetea mumewe, badala yake alitoka kwa hasira na kubamiza mlango. Shaymah alijikuta akikaa chini huku akiwa analia. Rayu, Mzee Mustafa alijaribu kumuita huku akiwa anamsogelea. Tafadhali, naomba usinisogelee. Shaymah aliongea huku akiwa na hofu. Najua ni jinsi gani unavyojisikia, tafadhali naomba unisamehe na usichukue maamuzi mabaya, nitalimaliza hili. Aliongea kwa upole sana huku akiwa anamtizama Shaymah ambaye alikuwa kile kilio fulani cha kutotoa sauti. Ilikuwa ngumu kwa Maganga kuepuka vishawishi vya Irna, na bila kutarajia alijikuta ameshavunja amri ya sita na mke wa bosi wake. Sikuwahi kufikiri kama yeye ni mwanaume wa shoka, Irna alimwambia Maganga huku akiwa anatabasamu baada ya kuridhishwa na utendaji kazi wake. Ilikuwa furaha kwa Irna, ila ilikuwa ni huzuni kwa Maganga ambaye alijutia kwa kitendo cha kutembea na mke wa bosi wake. Kwa nini lakini umeamua kufanya hivi? Maganga alimuuliza Irna huku akiwa makini kumtizama. Irna alicheka na kujiweka sawa. Nafikiri hii ndio itakuwa njia sahihi ya kunyamazisha. Lakini kwa nini unafanya vile na mwanamke mwenzako? Maganga alimuuliza na Irna alichukizwa kidogo. Kwa nini umefanya hivi na mke wa bosi wako? Irna alimuuliza na Maganga alikosa cha kujibu na badala yake alivaa nguo zake na kuondoka zake. Irna alimtazama na kutabasamu mwenyewe akiashiria ushindi. Madam aliingia chumbani kwake na kusogea katika dressing table yake na kujitazama. Alifuta machozi na kuachia tabasamu la kinafiki. Samahani sana binti, umeingia kwenye mtego ambao hukupaswa kunasa wewe. Madam aliongea mwenyewe kwa sauti fulani ya ushindi. Sauti ya mlango ilisikika kufunguliwa. Madam alitumia kioo cha dressing table yake kugundua kuwa aliyekuja hakuwa mwingine bali ni mumewe. Umefuata nini chumbani kwangu? Madam aliuliza bila hata kugeuka kutizama. Asia, unakosea sana mke wangu. Hivi umesahau kifo ambacho binti yetu alikufa? Mzee Mustafa alimuuliza madam na kumfanya geuke na kumtizama. Hivi unafikiri Rayu anafurahia ujinga unaofanya chumbani kwake kweli? Madam alijiuliza kinafiki na kumfanya Mzee Mustafa azidi kujisikia vibaya. Waliongea kwa kirefu sana. Mzee Mustafa akimwambia mkewe kuwa hawezi kufanya kama anavyofikiria, bali amefanya yote kumsaidia Shaymah angalau aondokane na jinamizi la kutaka kujiua. Kama unahisi mimi kuna jambo lolote baya nimelifanya kwa yule binti, basi wewe fanya maamuzi ambayo yatakuwa sahihi kwako. Mzee Mustafa aliongea na kutaka kutoka nje, lakini mkewe alimshika na kumtuliza. Samahani sana mume wangu. Madam aliona game inakwenda kuharibika, hivyo aliona ni bora ajishushe kwa kuomba msamaha. Hebu jaribu kuvaa viatu vya yule binti. Hata ukiniomba mimi samahani ni bure tu. Mzee Mustafa aliongea na madam alizidi kumwomba msamaha na kumwomba mumewe ampe nafasi kwa mara nyingine azungumze na Shaymah. Mzee Mustafa alimtizama na kumpa onyo. Shaymah kwangu ni kama binti yangu Rayu, hivyo naomba kisitokee kitu chochote kitakachoweza kuvunja moyo wake. Nitafanya maamuzi magumu. Mzee Mustafa aliongea na kuondoka zake, akimwacha mkewe akiwa anajifanya kujutia alichokifanya. Na mumewe alivyoondoka alibaki akitabasamu akisherehekea ushindi.
Hivi Shaymah, una mkosi gani wewe? Shaymah alikaa chini na kuongea mwenyewe kama ilivyo kawaida yake. Napaswa kusimama imara katika hili. Siwezi kulia tena. Siwezi kurudi nyuma tena. Naamini mtetezi wangu ni mzee Mustafa. Samahani sana mama kwa kunielewa vibaya. Shaymah aliongea na muda huo mlango wake ulikuwa ukigongwa. Karibu. Shaymah aliongea na mlango ulifunguliwa. Hakuwa mwingine aliingia zaidi ya madam. Samahani sana madam, hakika sitakaa tena karibu na mzee. Shaymah alipiga goti na kumwomba madam aliyekuwa akitabasamu muda wote. Samahani sana Shaymah, ulishindwa kunielewa ila wakati ule sikumaanisha kile kilichotokea hapa. Madam alimjibu na kumshangaza Shaymah kutokana na kauli yake. Swali kubwa ambalo alijiuliza ni vipi madam anasema hajamaanisha wakati alikuwa analia mbele yake. Hakutaka kujaji sana, badala yake alibaki kumsikiliza tu. Shaymah, wewe ni binti mwenye bahati sana. Madam aliongea na kumshangaza Shaymah. Kivipi mama? Kama kweli ningekuwa na bahati sidhani kama ningefika hapa. Unajua, bahati huwezi kuiona mpaka pale itakapokukuta. Madam aliongea na kusogea alipo Shaymah. Mimi na baba yako tumekaa na kuamua tuwaozeshe wewe na Hakimu, muwe mke na mume. Madam aliongea na kumshtua Shaymah. Mimi nilole na mtoto wenu? Hupaswi kushtuka hivyo Shaymah, ila unapaswa kufurahi na kumshukuru kwa maana hakuna mwanamke ambaye angependa kuipoteza nafasi hii adhimu ya kuolewa na mtoto wa tajiri. Hakuna mwanamke asiyependa kuolewa katika hii dunia, ila sidhani kama kuna mwanamke ambaye atakuwa tayari kudhalilika kwa sababu ya ndoa. Shaymah alikaa kimya na kutafakari pasipo kumjibu madam. Hujavutiwa na kijana wangu? Madam aliongea taratibu huku akitabasamu. Nawezaje kumkataa kijana mtanashati kama Hakimu? Shaymah alimjibu madam huku akimtizama na kuonyesha dhahiri hakufurahishwa na jambo hilo, na madam kuweza kutambua badala yake. Nawezaje kumkataa kijana mtanashati kama Hakimu? Shaymah alimjibu madam huku akimtizama na kuonyesha dhahiri hakufurahishwa na jambo hilo, na madam hakuweza kulitambua. Badala yake alimfuata na kumkumbatia. Shaymah, na kuahidi kuwa utakuwa mwenye furaha sana pindi utakapoolewa na Hakimu. Nimekufanya wewe kuwa chaguo la mwanangu, tafadhali usiniangushe. Madam alimwambia Shaymah ambaye alitulia huku akiitika kwa kichwa kuashiria kuwa ameridhia ombi la madam. Nikutakie usiku mwema mkwe wangu. Nikutakie usiku mwema mkwe wangu. Madam aliongea na Shaymah alionyesha tabasamu fulani la kujilazimisha. Na madam alipotoka nje alijikuta akishikwa na kichefuchefu na kukimbilia kwenda bafuni kutapika. Madam alipotoka nje alipatwa na mshtuko baada ya kumkuta Othman akiwa mlangoni anamsubiri. Othman alishtuka na kumuita jina kwa ukali. Heshima iwe juu yako madam. Othman aliongea na kuinama hapa kumpa heshima yake. Unawezaje kuja kusubiri kwenye chumba cha mkwe wangu? Madam aliongea kiasi ambacho hata Othman alishangaa. Umeshamtambua kijakazi alikuja kunyemelea chumba cha kijana wangu? Vijakazi wote wameumia mguuni na imekuwa ngumu kuweza kutambua ni upi mhusika. Othman aliongea na madam alishangazwa. Ina maana kuna mtu amechezea mchezo eh? Bila shaka madam. Othman alimjibu na kumfanya madam atafakari kidogo kabla ya kumuuliza ni nani amethubutu kufanya hivyo. Madam aliuliza na Othman alimfuata na kumnong'oneza sikioni. What? Hakimu ndiye aliyefanya mchezo huo? Ina maana kuna kijakazi anatembea naye? Madam aliuliza kwa hasira huku akiwa anatetemeka. Na Othman aliishia kuinama kumpa heshima akiashiria ni kweli Hakimu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mmoja kati ya wasichana waliokuwa wanafanya kazi katika jumba hilo la kitajiri la mzee Mustafa. Ni aibu kwa mtoto wa mfanya biashara maarufu kuwa na mahusiano na kijakazi. Tafadhali, naomba habari hii isivuje mara ikawafikia waandishi wa habari. Nahitaji kumjua huyu kijakazi ni nani. Madam aliongea na kuondoka zake. Baada ya kuambiwa na Liuna kuwa alikuwa na mimba, ilimchanganya sana Hakimu. Akiwa chumbani kwake alishindwa kupata usingizi, huku akifikiri ni vipi anaweza kumfikishia mama yake taarifa hiyo.
Bila kujua mama yake alishapata taarifa, bado kujua tu kama mwanamke mwenyewe ni Liuna na tayari alikuwa ni mjamzito. Liuna anapaswa kuondoka katika jumba hili kabla mama hajagundua lolote. Hakimu aliongea na kusitishwa na sauti mama yake kubisha hodi. Alisogea na kufungua mlango na mama yake aliingia na kufikia kumfinya sikio lake. Kwa nini unashindwa kujitambua? Hivi wewe kutembea na kijakazi kweli? Baba yako akisikia utafikiri atakuelewa kwa upuuzi wako. Haujui kama wewe ni mmiliki wa kampuni hii? Madam aliongea kwa hasira huku akimfinya sikio. Lakini mama, oh! Alishindwa kujiletea na kuugulia maumivu. Sitaki kusikia chochote kuhusu huyo mpuuzi wako. Na kuanzia leo unapaswa kutambua kwa wewe ni mume wa mtu mtarajiwa na unapaswa kumwoa Shaymah. Madam aliongea na kumfanya hakimu ashangae kidogo. Shaymah? Shaymah ndo nani? Ni huyu Rayo mpya. Unapaswa kumwoa kwa sababu baba yako amevutiwa naye sana. Hivyo itakusaidia katika mbio zako za kuwa mrithi sahihi. Madam aliongea na kumwacha hakimu akijiuliza ni wapi amelisikia jina la Shaymah na kujikuta ikiwa hana kumbukumbu, ila aligundua kuwa jina hilo halikuwa ngeni katika masikio yake. Asubuhi na mapema Shaymah aliamka na kuingia jikoni na kuandaa kifungua kinywa cha Mzee Mustafa. Mzee Mustafa alipoamka, cha kwanza alienda katika chumba cha Shaymah na kujaribu kugonga, lakini aliona kimya. Ameshaamka, amefanya mazoezi na sasa yupo jikoni. Mlinzi wake alimwambia mzee na kisha aliinama na kumpa heshima yake. Hivi huyu Othman ni mpuuzi? Anawezaje kumpeleka jikoni binti yangu? Nilimwambia kama ni kijakazi yule. Mzee Mustafa aliongea na kuelekea jikoni huku akiwa amechukizwa. Othman, kitu gani unafanya? Toka lini Rayo akawa kijakazi katika jumba hili? Mzee Mustafa aliongea kwa hasira huku akiwa ametolea macho Othman. Hapana baba, ni mimi ndio niliamua mwenyewe. Nitaka nikutengenezee mchemsho wa mboga za majani. Nilipokutizama kwenye macho yako niligundua kwa una upungufu wa damu. Shaymah aliongea na kusogea alipo Mzee Mustafa na kumuonjesha kidogo. Haya, tafuna kidogo baba. Shaymah aliongea na mzee hakuwa na jinsi zaidi ya kutabasamu na kufungua kinywa ili aonje mapishi ya binti yake. Shaymah alikuwa ni fundi katika swala la mapishi. Hivyo Mzee Mustafa alipojaribu kuonja mchemsho wa mboga za majani alizopika Shaymah alibaki ameduaa. Umepika mwenyewe hii? Mzee aliuliza huku akiwa anatafuna. Ni mimi baba, nimejaribu tu ila samahani, najua kuwa hautafurahia. Shaymah alimjibu na Mzee Mustafa alifurahi zaidi. Sijawahi kuonja ladha adhimu kama hii. Rayo, wewe unanitengenezea kila siku hii. Mzee Mustafa aliongea na alisogea kwenye meza ya chakula tayari kuanza kula mchemsho maalum alioandaliwa na Shaymah. Asubuhi na mapema Pili aliweza kubeba kile kichwa chake na kupakia kwenye mabegi yake. Aliweza kuyabeba. Nitaleta gari kuja kuchukua vitu vyangu vingine, Pili alimwambia Faisal huku akiwa na huzuni, utafikiri sio yeye alikuwa akimpiga mumewe. Na kutakia safari njema. Faisal alimjibu na Pili hakuweza kusubiri na badala yake aliamua kuondoka kwao huku moyo wake ukiwa na chuki dhidi ya Shaymah. Pili alifika kwao na kumkabidhi talaka baba yake huku akiwa analia. Nimeachika baba, Pili alimwambia baba yake baada ya kutaka kujua nini kimemrudisha nyumbani. Mzee Juma alionekana kutabasamu baada ya kufungua na kuisoma talaka alikuja nayo Pili. Mmeo anakupenda sana mwanangu, ila wewe una matatizo. Hii sio talaka. Mzee Juma aliongea na kumshtua Pili. Alishtuka baada ya kusikia maneno hayo na kuichukua talaka na kuipitia. Samahani baba, naandika barua hii kwa maumivu makubwa sana kutokana na udhalilishaji ambao mke wangu amekuwa akinifanyia kwa kunipiga kama mtoto wake. Sio kama nashindwa kumpiga, hapana, ila nimekuwa nikithamini na kuheshimu utu wake. Nimemdanganya kuwa nampa talaka hii aje huko walau apate kujifunza jinsi gani ya kuishi na mumewe. Pili alimaliza kuisoma barua aliyoandika Faisal kuja kwa baba yake na kujikuta akilia na kumwomba msamaha baba yake huku akikiri kuwa amemkosea sana mumewe. Nimemkosea sana Faisal. Kweli nilikuwa simtendei haki kama mume wangu. Pili alilia na baba yake alibaki akimshangaa.
Una bahati sana kupata mwanaume mwelevu kama Faisal. Lakini nikwambie tu, siku zote mwanaume hakuna kitu asichoweza kuvumilia kama kero. Hapo hata nikisikia kwa Faisal na mwanamke mwingine wa nje, wala sitashangaa. Baba alimwambia mwanae huku Pili akiwa makini kumsikiliza. Eti nini? Mzee anakunywa chai maalum ambayo nimekuagiza awe anakunywa? Madam alishtuka na kumuuliza mmoja wa kijakazi wake ambaye alipewa kazi maalum na madam. Anapaswa kunywa chai ile siku 90 mfululizo kabla mauti haujamfika. Sasa kwa nini huyu Shaymah anataka kunipanda kichwani? Yaani siku moja tu kaingia humu ndani, anataka kujiona ni mtu maalum. Hata ndoa yake niliyoipanga itakuwa ni ya mkataba na ataachika baada ya mzee Mustafa kufariki. Madam aliongea na kijakazi wake katika chumba chake maalum. Na wakati wanaongea hayo, Shaymah alikuwa mlangoni anasikia kila kitu. Ina maana mama anampa sumu maalum mzee Mustafa ili kumuua na Hakimu arithi mali. Kwani Hakimu sio mtoto halali wa mzee Mustafa? Shaymah alijiuliza maswali baada ya kugundua kuwa madam alikuwa ameteua mtu maalum wa kumpa sumu mzee Mustafa ili afariki baada ya miezi 3. Hivi ni kweli unapaswa kujua kila siri? Kuna wakati unaweza kujuta kwa nini umejua siri fulani. Kwani kwa kujua kwake kunaweza kukufanya ukose amani na uishi kwa hofu baada ya kujua siri hiyo. Baada ya kujua kuhusu madam, Shaymah arudi chumbani kwake huku akiwa ametawaliwa na hofu, akiwa hajui nini afanye kwa wakati huo. Nawezaje kumsaidia huyu mzee? Nitawezaje kumuondoa katika jambo hili? Hapana, siwezi kufanya hivi. Naweza kuhatarisha hata maisha yangu. Ni bora nitoroke katika hii nyumba. Shaymah alijiuliza maswali na kufikia mwafaka baada ya kuona hawezi kupambana na madam. Ni bora atoroke na kuondoka zake, amwache mzee Mustafa na mkewe waendelee na maisha yao. Lakini anawezaje kutaka kumuoa mwanaume mstaarabu na mwenye kujali kama mzee Mustafa? Anaonekana ana upendo wa ajabu sana baba wa watu. Lakini kwa nini amuoe? Bado Shaymah alikuwa na hofu na kujikuta angalau akitaka kujua zaidi kuhusu madam. Hakimu alikuwa ni kijana mvivu anayependa starehe kupita maelezo. Huku jambo lake kubwa alipendalo ni kukimbiza magari ya mashindano. Akiwa amelala alisikia mlango unagongwa kwa nguvu, kitu ambacho kilimkera na kujaribu kugeuka upande wa pili na kuziba masikio yake ili asisikie kelele za mtu akigonga mlango kubisha hodi. Kelele zilipomzidia aliinuka huku akiwa amechukia na kwenda kufungua mlango. Unapaswa kuwa mkurugenzi wa kampuni. Unawezaje kulala mpaka muda huu? Madam aliingia chumbani kwa mwanawe na Hakimu wala hakutaka kumsikiliza mama yake. Badala yake alirejea kitandani na kulala tena. Nimekubali ombi lako la kukuruhusu kwenda Nairobi katika mashindano ya magari. Pia nitakununulia gari mpya kama vile ulivyokuwa unataka. Madam aliongea na Hakimu alikurupuka kutoka usingizini, utafikiri mtu alikuwa ameota njozi ya kutisha. Asante sana mama. Hakimu alimrukia mama yake na kumkumbatia huku akiwa haamini kile alichokuwa amekisikia. Nimeshawasiliana na anko wako, unapaswa kwenda kutizama gari aliyoichagua. Lakini anasema ni nzuri na utaipenda. Pia nimekuingizia pesa kwenye akaunti yako. Tafadhali itumie kwa makini. Madam aliongea na kumwacha mwanaye akiwa na furaha tele baada ya kusikia taarifa hizo. Hakutaka kusubiri muda ule huende, na badala yake aliingia bafuni kwenda kuoga ili kwenda kutazama gari ambayo mama yake ameshailipia, na yeye anapaswa kwenda kuikagua kama ameipenda au la. Siku zote alikuwa akisikia kuhusu swala la mtu kulia kwa furaha, lakini hata siku moja hakuwahi kuhisi ni vipi mtu anaweza kulia kwa furaha. Akiwa nyumbani kwa baba yake, Pili alijifungia kwenye chumba cha mdogo wake, chumba ambacho alikuwa anakaa yeye kabla ya kuolewa na Faisal. Alifikiria jinsi alivyokuwa hamheshimu mumewe na alivyokuwa akimpiga. Kumbe Faisal alikuwa na uwezo wa kunipiga, ila alikuwa akiniacha tu kwa sababu ananipenda mkewe. Pili aliongea mwenyewe na kujikuta akiangua kilio baada ya kugundua makosa yake kwa mumewe. Ama kweli nimeamini mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Pili aliongea mwenyewe na kuangua kilio akiwa haamini kama kweli Faisal hakudhamiria kumpa talaka, bali alimtaka ajifunze kutokana na makosa.
Akiwa anaendelea kulia, alisikia mtu anabisha hodi kwa kugonga mlango. Alijua kuwa atakuwa ni mdogo wake Mayasa, hivyo hakutaka kumuonesha kuwa alikuwa analia. Alifuta machozi haraka na kwenda kufungua mlango. Hakuamini macho yake baada ya kumuona Faisal ndiye alikuwa anabisha hodi. Faisal alikuwa amependeza kupita maelezo. Alimtizama mkewe na kutabasamu. Ilikuwa ni ngumu kwa Pili kuweza kujizuia. Alimtazama mumewe na kumkumbatia kwa nguvu. Asante sana mume wangu. Pili aliongea huku akiwa amemkumbatia mumewe. Waliingia chumbani na Pili alimuomba msamaha mumewe na hakusita kumshukuru kwa wema alioamua kumtendea. Faisal, wewe ni mume bora sana kwangu. Tafadhali nisamehe sana kwa yote nilikutendea. Hakika mimi sikuwa mke bora kwako. Na kuahidi nitajirekebisha na utajivunia kunioa. Faisal alimshukuru mkewe kwa kuweza kutambua makosa yake na kukiri mbele yake, hivyo aliweza kumsamehe na kumwambia kuwa aliamua kumfanyia vile ili aweze kumpa nafasi ya kujitambua na kutambua kuwa hata kama anampenda, hata kama anamuona dhaifu mbele yake, basi anaweza kumfanya maamuzi ambayo yanaweza kumuumiza zaidi. Umenifanyia wema mkubwa sana mume wangu. Kuna jambo nilikuwa naomba unikubalie kama hutojali. Pili aliongea na Faisal alitulia kumsikiliza. Nilikuwa naomba umuoe Shaymah awe mke wako wa pili, kwani natumai atakuwa ni mwanamke bora sana kwako. Pia atakuwa ni mtu sahihi kwa mimi kujifunza kupitia yeye. Pili aliongea na kumshtua Faisal ambaye alitoa miwani yake na kumtizama vyema mkewe. Madam alikuwa ameshagundua kuwa Hakimu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Liuna na tayari ana ujauzito wake. Alichoamua kufanya ni kumpa furaha mwanawe na kumtengenezea mazingira ya kumuondoa katika jumba hilo la kifahari la Mzee Mustafa, pasipo hata yeye Hakimu kutambua kuwa kuna nini ambacho mama yake anataka kufanya mpaka ametimiza kila alichokuwa anahitaji tena kwa haraka zaidi. Lakini pia aliweza kutambua kama Liuna ndiye kijakazi aliyemsikia usiku akiongea kuhusu kifo cha Rayo. Ameshaondoka. Mmoja kati ya wafanyakazi wake aliyokuwa anafanya nao kazi zake binafsi alimpa taarifa baada ya kumuona Hakimu ametoka katika jumba la kifalme. Unapaswa kumuoa Liuna haraka sana, kwani ana ujauzito wa Hakimu na sihitaji hiyo damu chafu kwenye familia yangu. Na hakikisha hakuna mtu yeyote atakayetambua jambo hilo. Madam aliongea na kijana wake mtiifu aliitika kwa kuinama kuashiria amekubali amri na kuondoka haraka sana. Wakati anaondoka, alipishana na Sabra aliyekuwa anakwenda kufanya usafi chumbani kwa madam, kiasi ambacho hata madam alishtuka. Nani amekwambia uje kufanya usafi muda huu? Madam alishtuka na kumuuliza Sabra, Madam, huu ndio muda wangu, samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Sabra aliongea na madam alichukia na kumfukuza huku akiwa na mashaka naye. Huenda amesikia mazungumzo yao. Liuna, tafadhali fanya juu chini utoroke, la sivyo nauawa. Sabra alimwambia Liuna. Alionekana kushtuka na taarifa hiyo na kutaka kujua zaidi. Sabra alimwambia kila kitu alichosikia baada ya kwenda kufanya usafi chumbani kwa madam na kukuta anaongea na mfanyakazi wake wa siri ambaye hata mzee Mustafa alikuwa hamtambui. Liuna aliumia sana baada ya kusikia taarifa hizo na kujikuta akilia. Mwanangu, huna hatia hata kidogo, ila mimi mama yako ndio mwenye hatia. Aliongea huku akiwa ameshika tumbo lake. Hakutaka kusubiri, badala yake alichomoka kule kwenye vyumba vya vijakazi na kutazama ni vipi anaweza kutoroka. Wakati anatoka na kutafuta njia ya kuweza kutoroka, ghafla aliweza kumuona yule kijana na hakutaka kusubiri, na badala yake alianza kukimbia. Na yule kijana kuona vile alianza kumkimbiza. Liuna alikimbia na kukunja kona, na yule kijana wakati anakuja mbio alikutana na Othman, mpishi mkuu. Vipi kijana, kuna tatizo? Othman alimuuliza yule kijana baada ya kumuona anakuja mbio. Yule kijana hakutaka kumuuliza chochote, badala yake aliishia kutizama huku na kule, akiangaza kila upande. Shaymah akiwa chumbani kwake alikuwa akitizama picha za mtu ambaye alikuwa amefanana naye kwa kila kitu. Picha ambazo Rayu alizichora kwa mkono wake. Itakuwaje kama mzee Mustafa akijua kuwa na mimi pia nina uwezo wa kuchora kuliko hata Rayu? Shaymah alijiuliza mwenyewe na kutabasamu.
Lakini tabasamu lake lilikatishwa na mtu aliyeingia ghafla chumbani kwake pasipo kubisha hodi. Tafadhali, tafadhali, naomba msaada wako nitoroke katika hii nyumba kabla madam hajanifanyia kitu kibaya. Ameshamtuma mtu aje kuniua. Liuna aliongea huku akiwa na hema kiasi ambacho ilimshtua hata Shaymah. Kiasi ambacho alimshtua sana Shaymah. Ilikuwa ni gari ya ndoto yake na mjomba wake alimwambia kuwa anaweza kujaribu kwa kupiga misele kutwa nzima kabla mama yake hajailipia. Lilikuwa ni jambo ambalo Hakimu alitamani kulisikia na wala hakusubiri kuulizwa kwa mara ya pili. Na badala yake aliomba funguo na kwenda kupiga misele. Akiwa kwenye gari mpya aliyopewa kupiga misele, alikumbuka kuhusu Liuna. Kabla sijaenda Nairobi, napaswa kufanya jambo kwa ajili yake, la sivyo mama anaweza kuigundua. Kabla sijaenda Nairobi, napaswa kufanya jambo kwa ajili yake, la sivyo mama anaweza kugundua na akamfanyia kitu kibaya. Hakimu aliongea huku akiwa anaendesha gari, lakini alikumbuka jambo na kuegesha gari yake pembeni, akionekana kutabasamu. Irna aliweza kufika hospitali ilipokuwa amelazwa mume wake. Alifika na kukuta Abdul akiwa amepata nafuu. Umepata taarifa yote kuhusu Shaymah? Abduli alimuuliza mkewe alionekana kuchukizwa baada ya kusikia swali la mumewe. Abduli, ni vyema ungepata chakula kwanza, kwa maana daktari amesema kwa dawa unazotumia unapaswa kula zaidi. Irna alimjibu Abduli huku akijaribu kumlisha. Irna, nawezaje kula ikiwa Shaymah amejua kwa sababu yetu? Wewe hujioni kama ni mtu mwenye hatia? Abduli alimuuliza Irna alionekana kushtuka kwa taarifa hiyo. Shaymah amejua? Irna aliuliza, na kabla Abduli hajajibu kitu, simu ya Irna ilikuwa inaita. Alichukua simu na kutazama na aligundua kuwa aliyekuwa anampigia hakuwa mwingine bali ni Hakimu. Alichukua simu na kwenda kuongea pembeni kiasi ambacho hata Abduli alimshangaa. Hivi siku ile mumeo alipopata ufahamu alikuwa anataja jina gani? Hakimu alimuuliza Irna baada ya kupokea simu, na Irna alimjibu kwa haraka akitamani kujua kama wanajuana na Shaymah. Hakimu alifurahi baada ya kusikia jibu na kugundua sasa jina la Shaymah ni wapi alikuwa amelisikia. Yule mwanamke niliyekupa kazi ya kumuondoa nyumbani kwetu pia anaitwa Shaymah, sio huyo dada yake mumeo? Hakimu aliongea na Irna alishtuka baada ya kupata taarifa hizo. Hivi ni nani aliyesema upele umempata mkunaji? Nilikuwa nataka kujua tu alimaanisha nini kuongea kauli hii. Ilikuwa ni taarifa ambayo ilimfurahisha sana Irna. Alitamani kusikia huyo Shaymah aliyekuwa nyumbani kwa kina Hakimu au Shaymah anayemjua yeye. Hakimu, unaweza kunitumia picha yake tafadhali? Irna alimuuliza kwa shauku Hakimu huku akiwa na matarajio makubwa kuwa Shaymah aliyekuwa na akina Hakimu ni huyo anayesemekana kuwa amekufa. Hapana, bado sijabahatika kumpiga picha, ila nitafanya hivyo nikirudi nyumbani. Kwa maana anahitaji ndani ya masaa 48 au ameshaondoka nyumbani. Hakimu aliongea na akakubaliana na Irna sehemu ili waongee zaidi kuhusu Irna, akimwambia kuwa atamtumia location wapi akutane. Baada ya kutoka kuongea na Hakimu, Irna alirudi kwa Abdul aliyekuwa amechukizwa na kitendo cha kumuona mkewe akiwa ameenda kuongea na simu pembeni. Ina maana kuumwa kwangu ndio kumekupa fursa ya kuchepuka? Abduli alimuuliza mkewe huku akiwa amechukia na kumfanya Irna atabasamu kidogo. Mume wangu, mbona una wivu kiasi hicho? Sikia, si kila jambo lazima niongee mbele yako mume wangu. Wala usijali, mimi siwezi kukusaliti. Irna aliongea utafikiri kweli wakati usiku uliopita alitoka kumsaliti mume wake tena kwa kulala na maganga, tena kwenye kitanda cha mumewe. Alikusanya vitu vyake tayari kuondoka. Alikumbuka kitu na kumgeukia mumewe. Hivi ulisema Shaymah amefariki? Irna aliuliza, na swali lake lilimuumiza Abduli ambaye alikuwa ameguswa na kifo cha Shaymah pasipo kujua kama mwenzake alikuwa hai anapambana na watu wengine kwenye jumba la mzee Mustafa. Imeniuma sana kusikia kwa Shaymah amejiua. Nilipigiwa simu wakati naenda kazini. Kiukweli nilishtuka sana kiasi ambacho nilijikuta napata ajali. Abduli aliongea na kumfanya Irna agundue kuwa ajali ya mumewe ilisababishwa na taarifa za kifo cha Shaymah. Najua kuwa unampenda sana Shaymah. Irina aliongea na kuondoka huku akiwa amechukizwa na kitendo cha Abdul kumwambia kuwa alipata ajali baada ya kusikia kuwa Shaymah amefariki. Tafadhali, naomba unisaidie. Nina mtoto wa Hakim tumboni. Liuna alimwambia Shaymah na kumfanya Shaymah abaki na mshangao. Unaweza kusababishia matatizo, tafadhali naomba uondoke. Mimi ni mgeni wala sijui ni vipi naweza kukusaidia utoke katika hili jumba. Shaymah aliongea kwa upole na kumfanya Liuna azidi kung'ang'ania Shaymah. Najua kama wewe ni mgeni ila umepata bahati ya kuaminika na mzee Mustafa. Tafadhali naomba utumie fursa hiyo ili unisaidie. Na mtoto mimi sipendi kumuondoa. Nina mtoto mimi sipendi kumuona mwanangu anakufa akiwa tumboni mwangu. Liuna alimsimulia kila kitu kuhusu madam kuhusika na kifo cha Rayu. Madam anawezaje kumuua mwanae? Shaymah alishtuka na kumuuliza Liuna alionekana kuwa na hofu akihofia maisha yake. Inavyosemekana Rayu si mtoto wa madam bali ni mtoto wake wa kambo. Liuna aliongea na kuzidi kumshangaza Shaymah baada ya kusikia madam alihusika na kifo cha Rayu kwa kuwa hakuwa mtoto wake wa kumzaa. Anataka kuniua na mimi na kuna mtu wake ambaye ndiye alihusika na kumuua Rayu. Amekuja na alikuwa akinikimbiza. Anafanya yote ili nisizae na Hakim. Tafadhali Shaymah. Nao kabla Liuna hajaendelea kuongea, alinyamazishwa na sauti ya mtu akigonga mlango akitaka kuingia. Watu walishtuka kutizamana huku Liuna akiwa anatetemeka na kutafuta kwa kujificha huku akiwa anaogopa. Unafikiri nitakuwa nimepoteza upendo juu yako? Faisal alimwambia mkewe huku akiwa anamtizama. Hapana Faisal, kuna vitu nimejifunza kama mwanamke. Pia unao nafasi ya kuwa wanawake wanne, mume wangu. Umeshatumia nafasi moja, bado unazo tatu. Kwa nini usitumie hiyo nafasi kwa kumuoa Shaymah? Pili aliongea na kumfanya Faisal atabasamu na kumsogelea. Nafikiri kuna kitu utakuwa umejifunza baada ya mimi kukuambia kuwa nitamuoa Shaymah. Ila mke wangu wala sijamaanisha, bali nilifanya vile ili tu kushtua akili yako na unione na mimi nina uwezo wa kufanya lolote na muda wowote. Faisal aliongea na kufanya Pili atabasamu kidogo. Faisal, nakupenda sana mume wangu. Tafadhali usije ukanifanya kile ambacho ulinifanyia. Naomba isije kutokea hata siku moja tukaja kuachana. Na kuahidi kuanzia sasa nitakuwa Pili yule uliniambia naomba nikuoe. Binadamu huwa tunatambua umuhimu au thamani ya mtu au kitu endapo tu itatokea tumekipoteza. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kumuonesha mtu jinsi gani ana thamani kwako kabla hujampoteza. Faisal, Shaymah ni mwanamke sahihi kwako, hivyo sihitaji kuona unakaa naye mbali. Tafadhali naomba umuoe. Pili alisisitiza jambo lake, na safari hii Faisal alishindwa kujizuia na kujikuta akitoa kitambaa na kufuta machozi yake. Fei, nimekukosea? Pili aliuliza na Faisal alitikisa kichwa kuashiria kukataa jambo hilo. Sasa kwa nini unafuta machozi? Shaymah alipitia machungu sana kwenye ndoa yake. Aliolewa na mwanaume ambaye hakuwahi kuthamini upendo wake hata siku moja. Alimfanyia mengi yaliyovunja moyo wake. Faisal alimsimulia mkewe kuhusu Shaymah mpaka pale ambapo baba yake alimuita na kumwomba akae naye na kuongea naye Shaymah kwa yale anayopitia. Lakini kauli zako ambazo uliongea siku zile zilimuumiza Shaymah na akaamua kuchukua maamuzi ya kwenda kujiua. Na mpaka leo hatujui wapi alipo na hatujui kama ni mzima au la. Maneno ya Faisal yalimuumiza sana Pili na kumfanya ajisikie vibaya kwa kile ambacho mumeo alimwambia. Kwa sababu yangu mimi nimesababisha Shaymah amechukua maamuzi magumu. Najisikia aibu sana kwa mkeo. Hapana, useme hivyo mke wangu. Shaymah hawezi kufa, mimi naamini yupo hai na siku moja atajumuika na sisi. Kila mmoja ana haki ya kuongea kile atakacho, ila wakati mwingine unaweza kuongea kitu ambacho kinaweza kumuumiza mtu na kumfanya afikirie kufanya kitu kibaya kwa ajili yako. Hiyo ndiyo hali ambayo alikuwa nayo Pili. Kila alipokumbuka jinsi alivyoweza kumdhalilisha mwanamke mwenzake, alijiona dhahiri ni mtu mwenye hatia. Sauti ya mlango ukigongwa ilizidi kusikika na Liuna alizidi kuchanganyikiwa Na kuhangaika kila upande akitafuta sehemu ya kujificha. Liuna alipanda kitandani na kujifunika na shuka. Utaonekana hapo, Shaymah alimwambia na kuangaza kila upande. Tafadhali, ingia kwenye kabati. Shaymah aliongea na kabla hajamaliza kauli yake tayari Liuna alikuwa ameshaingia kwenye kabati. Shaymah alimfungia Liuna kwenye kabati na kusogelea mlango huku akiwa anatetemeka. Karibu, alifungua mlango na kumkaribisha aliyekuwa anabisha hodi. Ilikuwa ni gari ya kifahari iliweza kumtaajabisha Irna baada ya kumuona Hakimu akiegesha gari yake katika maegesho ya magari ya mgahawa wa Misosi Lounge. Hapo ndipo Irna alipokuwa amemkaribisha Hakimu ili akutane na lengo lake ni kumvutia kijana huyo mtanashati. Hongera sana Irna, napenda sana wanawake wa aina yako. Unajua hakuna jambo zuri kama unapomwona mwanamke anaondoa ile dhana inayoitwa tegemezi. Hakimu aliongea na kufurahi baada ya Irna kumtambulisha kwa mgahawa Misosi Lounge. Yeye ndiyo mmiliki. Waliongea na kubadilishana mawazo na baadaye waliingia kwenye ajenda yao iliyokuwa imewakutanisha pale. Kwa nini unataka kumtimua Shaymah? Irna ndiye alikuwa wa kwanza kumuuliza kuhusu Shaymah huku akiwa anatabasamu kinafiki. Namchukia sana yule msichana. Kwanza nilikuwa nataka kujua kuhusu yeye. Yaani ni mwanamke wa aina gani, maana wazazi wangu wananilazimisha nimuoe wakati hata hawajui alipotoka. Na mimi hofu yangu asiwe tapeli. Labda anataka kutumia mwanya huo ili kuwatapeli wazazi wangu. Hakimu aliongea na kumshtua Irna ambaye hakutegemea kama anaweza kusikia habari hiyo. Wewe muoe Shaymah? Alimuuliza na hakimu alijibu kuwa huo ndio ugomvi mkubwa wa yeye na wazazi wake. Samahani, naomba nikuulize kitu kama hutojali. Sawa, unaweza kuuliza tu, usijali. Hakimu alimjibu na Irna alishusha pumzi kidogo kabla ya kuongea. Wazazi wako wanajimudu kidogo? Irna aliuliza swali ambalo alijibiwa kwa swali pia kutoka kwa hakimu ambaye alimuuliza kwa nini umeuliza hivyo. Kwa sababu nataka nikwambie tabia za Shaymah. Baada ya kusikia hivyo, hakimu hakutaka kumficha tena Irna na alimwambia kuwa yeye ni mtoto wa tajiri maarufu anaitwa Mustafa. Irna alishtuka baada ya kujua kuwa hakimu ni mtoto wa tajiri maarufu anaitwa Mustafa. Samahani, sikukwambia ukweli siku zile tulipokwenda kumtizama mume wangu. Irna alijifanya kuhuzunika ili kuongea uongo juu ya Shaymah na lengo lake kubwa ilikuwa ni kuharibu kila kitu kwa Shaymah. Shaymah ni mwanamke tapeli sana, anayetumia mwili wake kuwatamanisha wanaume na kuwatapeli, kisha anawateka na kuwafanyia kitu kibaya. Mume wangu alikutana na Shaymah kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram na huko alianza kuwa na mahusiano kabla ya kumtapeli na kumteka kama ulivyomuona hali yake. Irna alimdanganya Hakim bila hata kuwa na chembe ya aibu. Na baada ya kusikia Hakim ni mtoto wa tajiri, aliona hiyo ndio nafasi sahihi ya kuwa na Hakim. Alikuwa si mwingine bali Othman, mpishi mkuu katika jumba la Mustafa. Ndiye alikuwa amebisha hodi na kuingia chumbani kwa Shaymah. Samahani sana kwa kuchelewa kufungua, Shaymah aliongea huku akiwa anatetemeka kiasi ambacho hata Othman alimshangaa. Hakika wewe ni malaika katika jumba hili la Mustafa. Othman aliongea na kuingia mpaka ndani akijaribu kuangaza. Kwa nini unasema hivyo baba? Shaymah aliuliza na mzee Othman alitabasamu kidogo kabla ya kumjibu. Mustafa alikuwa akiishi kwa hofu sana kabla ya ujio wako, lakini leo ameonekana ni mtu mwenye furaha sana. Amenipigia simu, ameomba umwandalie chakula maalum cha mchana, kwani anaamini kwa wewe ni mtu ambaye umeletwa kuja kufanya afurahie maisha yake. Othman aliongea na kabla Shaymah hajajibu kitu kingine, madamu akiwa na kijana wake waliweza kuingia. Hata wewe Othman unaungana na huyu kunisaliti? Madam aliongea na kumshangaza Othman, na wakati huo Shaymah akiwa anatetemeka akihofia Liuna akionekana itakuwaje. Madam, kuna nini? Tafadhali, sina nikijuacho mimi. Othman aliongea na madam hakutaka kuendelea na badala yake aliamuru kutoka nje. Baada ya Othman kutoka nje, madam alimtizama Shaymah na kumzibua kibao cha nguvu. Mshenzi mkubwa wewe, unathubutu vipi kuungana na shetani ili kunidhuru mimi? Shaymah hakuwa na cha kusema, badala yake alianguka na kupiga goti na kuomba samahani.
Yule kijana aliingia bafuni kumtafuta Liuna, hakumuona. Alitizama chini ya uvungu wa kitanda pia hakumuona. Madam ameshamtorosha, hayupo humo. Yule kijana aliongea na madam alizidi kuchukia. Hivi unataka kuwa nani katika hili jumba? Mimi ni madam. Wewe unataka kuwa nani? Madam alimwinamia na kuongea kabla ya kumvuta sikio na kumziba tena kibao. Usalama wako ni kutaja wapi alipo Liuna kabla sijakufanya kitu kibaya zaidi. Madam aliongea kwa sauti fulani ya msitizo. Unanionea bure, mimi sijui chocho. Kabla hajamaliza alimtandika tena kibao. Unataka kujifanya sungura, si ndio? Madam aliongea na kuinuka kisha akatizama kwenye kabati na kucheka. Aha. Umemficha kwenye kabati, si ndio? Madam alimuuliza Shaymah na kumfanya ashtuke na kuzidi kutetemeka. Zimbo, hem fungua hilo kabati. Madam aliongea huku akimtizama Shaymah.